Mambo vipi mtazamaji wa Habari za Bango? Hapa ndo ambako tunakuletea the latest updates za maisha ya wasanii wa Bango. Yaani ukitaka kujua maisha yote ya wasanii wa Bango, remember kwamba this is the only channel ambayo inakuletea kabisa yale maisha, jinsi ambavyo wasanii wa Bango wanavyoishi. Na ukitaka kujua mengi zaidi, kitu unachofanya basi fanya kweli, make sure na like na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya mpya. Leo hii mtazamaji, tuko hapa kwenye Vyombo Records ambayo ni studio yake Fadhili Bavyombo, na tumekutana na MC Chengo. Mambo vipi bro?
Poa sana brother.
Vipi shughuli lakini?
Mimi nashukuru huku na huku, lakini Mungu anafanya.
Tumepata studio hapa kwa Fadhili Bavyombo, natoa ngoma ama?
Sikuwa nimekuja kutoa ngoma, lakini nilikuwa nimekuja kumtembelea producer wangu tuweke vitu vizuri kiasi.
Na sasa hivi toka uanze muziki unajivunia nini kutokana na muziki?
Mimi muziki umenipa kipato, na vile tunavyoongea leo nyumba yangu mimi imefika katikati ni kwa sababu ya muziki.
Juzi ukanitumia ujumbe pale kwenye WhatsApp kwamba unafanya introduction, ina maana kwamba umeamua kuoa.
Ni kweli bro. Si chocha ama kiki ama kitu kingine yoyote ile. Hiyo ni kweli na hiyo ndio hali halisia. Lakini ni kwa nini basi tuandike na mate bro wakati wino huko? Let me call my fiancé, then you'll know the whole truth of the matter. Yeah.
Mtazamaji, ushasikia kwamba tunamsikia shemeji yetu live na ni serious, si kiki by the way, ni kitu cha kweli kabisa. Kwa hivyo leo tunakwenda kujua wazi kabisa kinaga ubaga kwamba MC Chengo ameamua kuingia pale katika ndoa, na sio siri, ndio simu hapo inapigwa hapo, anapiga bebu wake hapo.
Hello.
Yes babe, mambo?
Poa poa, niambie.
Poa sana. How do you do?
Niko poa, na wewe?
Mimi niko fiti, nimekumiss.
Nakumiss pia.
Uko wapi? Uko home?
Ah.
Unafanya nini babe?
Nimekaa.
Umekaa.
Mm.
Unakaa unakula, hujaacha tabia kupenda kula babe?
Sijaacha.
Hujaacha.
Mm.
Okay. Mi nilikuwa nakupigia nikwambie nakupenda na pia tuzidi kumwomba Mungu kwa hiyo shughuli ambayo iko mbele yetu.
Amina, nakupenda pia.
Yeah, thank you babe.
Shemeji. Shemeji.
Yo.
Mambo?
Poa.
Safi, uko live hapa kwenye Habari za Bango leo.
Niambie.
Unamwambiaje mume wako mtarajiwa?
Nampenda sana.
Shemeji, shemeji, shemeji. Unahisi vipi sasa hivi ambapo mtakuwa mnaanza maisha yenu pale kwa ndoa? Yu wapi shemeji yetu tumuone? Yu wapi shemeji yetu tumuone? Soko serious.
Mimi niko serious brother.
Ndio.
Nampigia hapa shemeji yako.
Yu wapi shemeji yetu tumuone? Mtazamaji, tunakwenda ku shemeji.
Eh.
Mambo?
Poa.
Uko mzima shemeji?
Niko mzima.
Pale kidogo credit ilikatika kwenye live interview.
Oh.
Bwana, ataweza harusi kweli?
Naam.
Nasema credit imekatika live kwenye interview, ataweza harusi?
Ataweza.
Unamwambiaje MC Chengo by the way?
Ambaye nampenda sana.
Na sasa hivi unajivunia nini kutokea na MC Chengo?
Oh, mambo mengi sana.
Mambo kama gani shem?
Kupendwa.
Ndio.
Kutunzwa.
Ehe.
Mhm.
Mpe kisi basi.
Mwah.
Shemeji, sisi tunakutakia kila laheri kabisa.
Shukrani.
Kabisa kabisa. Mumweke Mola mbele na kila kitu kitakuwa shwari kabisa.
Amin.
Asante sana kwa kuzungumza nasi hapa kwa hiyo Habari za Bango.
Nami pia nimeshukuru.
Okay babe, let me talk to you later. Nataka nikitoka hapa niende nikaone fundi na designer.
Oh, okay sawa.
Hapo babe, baadaye.
Poa, bye.
Bye. Love you too.
So bro, uko serious kabisa?
Niko serious brother.
Si kiki.
Hii si kiki bro. Si umesikia nimepigia wife?
Ndio.
Na hatukuwa tumempigia, si umeona tumempigia hapa hapa tu. Yeah. Hii story ni kweli na baadhi ya unajua kuna baadhi ya watu niliwaambia mimi mwenyewe na Sikuwa nataka watu wengine wawe wajue hii story haraka, ikuwe kama surprise kwao kwa sababu ya vitu moja ama mbili. Na ile tayari kuface and taking risk, hiyo inamaanisha I'm a gentleman bro. Si rahisi. Si rahisi.
Kwa wale wasanii wa Bango ambao wanaogopa kuoa, unawaambiaje?
Wale ambao hawataki kuoa, mimi sijajua sababu zao, lakini it's good to get married.
Wale wasanii ambao sasa hivi wanakutazama sasa hivi na pengine nao wangetaka kufuata nyayo zako, unawaambiaje?
Mimi nawapongeza na pia wache kujificha ficha huko nje bana. Najua kuoa, kuolewa iko na heshima yake. Unaona, iko na heshima yake. Na kupata heshima kwa society, because wasanii wengi wa Bango tuna fail mahali pamoja. The moment msanii wa Bango kijitambua wewe ni kioo cha jamii, that means the community inafanya nini? Inakuangalia. Kuna vijana, the young generation, their eyes are on you. So mimi nawaambia just relax, kitu ikifanyika you just see. So hata nyimbo yangu ilipotoka sikuwa na haja ya kupost hiyo kitu, nilitaka ni post the day after or on that day after hiyo event ndio wajue kweli kitu kilifanyika.
Ujumbe wako kwa mke wako mtarajiwa ni gani?
Obvious ni mke wangu na atabakia kuwa wangu na nitazidi kumpenda. Darling, katika viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, na kupenda wewe tu, maana wewe ndio chaguo langu la pekee, na kuahidi kukupenda daima na kukuthamini kama mpenzi wangu wa pekee. Nakupenda sana.
Mtazamaji, hizi ni habari za Bango. For the latest updates kwenye lifestyle ya wasanii wa Bango, basi make sure na like na kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari mpya mpya, maana this is the only channel ambayo inakuletea uhondo moto moto kwenye maisha ya wasanii wa Bango.